Mfitinishaji, mgombanishaji, hawa ni katika watu ambao pepo ya Allah wataisikia. Anayechukua maneno kwa mmoja kumpelekea mwingine, mwenyewe anaona analolifanya ni jambo la kheri, ni jambo zuri, anapendwa na fulani, lakini lengo ni kufisidi koo, urafiki, ndoa, jirani na wanandugu. Mtume anasema mtu huyu hatoingia katika pepo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema la yadkhulu aljannata nammamun, hatoingia peponi mfitinishaji. Wanammamu huwa alladhi yanqulu kalama an-nas, anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, nammam ni yule mwenye kuhamisha maneno ya watu. Yanqulu alkalama alladhi yusabbibu fitna, anahamisha maneno ambayo yanasababisha fitna. Watu wanagombana, watu wanakatana, watu wanaachana, watu wanavamiana kwa maneno kwa sababu yake. Qala fika fulana, anambia fulani alikuwa anakusema kadha. Qalat laka fulana kadha, fulani alikusema kadha. Shoga yako usimwone vile yule, anacheka mbele yako tu, lakini ana mengi ukimpa kisogo. Hata yusabibu sharra, mpaka anasababisha shari. Yanqulu kalama Zaidi liAmri, anahamisha maneno ya Zaidi kumpelekea Amr, ya Juma mwa Juma kumpelekea Fatuma. Yaqulu tara fulana takallama fika, unamjua fulani, umemwona fulani amekuzungumza. Tara fulana takallama fika, tara fulana takallamat fikum, hatta takuna aladawatu washihna, mpaka panapatikana uadui na kuwekeana mafundo. Kwa hiyo mtu ajitizame, yule ambaye anahamisha maneno kumpelekea mwingine, bali wewe ambaye unahamishiwa maneno, kuletewa maneno ya mtu, fahamu huyu naye aliyokuletea pia anachukua maneno yako anampelekea yule. Hii ni hali ambayo wako nayo watu hawa. Nasalullah salamata alafia. Mtu huyu hatoingia katika pepo ya Allah.